Kwangu mimi nitampa Jean Charles Ahoua kwa sababu kubwa mbili. Cha kwanza, so far ana nafasi kubwa sana ya kuwa mfungaji bora, ingawa bado kuna michezo miwili ambayo itaamua nani anapaswa kuwa mfungaji bora. Lakini cha pili ni first season yake akiwa nchini Tanzania. Hajazoea mazingira ya ligi kuu Tanzania bara, lakini ameweza kufanya kitu kikubwa sana. Lakini naweza nikawa na sababu nyingine ya nyongeza, amefanya vizuri akiwa kwenye timu mpya, mwalimu mpya, wachezaji almost 80% wapya kwenye kikosi, kwa ilihitaji muda wa kuzoeana. So kilichofanyika, kwa sababu huwa ni tuzo ya mchezaji binafsi ambayo inaonyesha ni kwa namna gani ameweza kutoa mchango kwenye timu yake, nitampa Jean Charles Ahoua kulingana na hayo ambayo nimeyazungumza. Msimu wake wa kwanza, kikosi kipya cha Simba na yeye mwenyewe akiwa mpya kwenye mazingira ya Tanzania, lakini na nafasi anayocheza, anacheza namba 10 ambayo sio rahisi sana kwa mchezaji kupata idadi ya magoli ambayo ameyapata, lakini as it stands ameweza kuconvert goli 16 na assist almost 6-7 hivi, anakuwa na almost ana assist 5, ana assist 9, kwa maana ya kwamba ana goal contribution ya 25. Pacome ana goal contribution ya 20. So in term of numbers Jean Charles Ahoua yuko better, lakini ugeni kwenye ligi Jean Charles Ahoua ni mgeni, ugeni wa kikosi Simba wana kikosi kipya ambacho walikuwa bado wanajitafuta. Sasa kwa performance ambayo ameionyesha Jean Charles Ahoua, yes, I stand to be corrected, mimi naenda na Jean Charles Ahoua. Kuwa contender, yes, ana nafasi kubwa sana ya kuwa contender kwa sababu amepata namba kubwa sana ya hizo awards za kila mchezo, lakini kwangu mimi ile inabakia kwa kwenye kila mchezo. Haya aliyoyafanya Jean Charles Ahoua ni throughout the season, kitu ambacho unaweza uka guarantee. Jean Charles Ahoua hizi goli 16 alizozifunga ni throughout the season, lakini hizi man of the match kwa Jean, I mean kwa Pacome Zouzoua ni kwa kila mchezo, michezo 7 out of michezo maybe 20 plus ambayo aliyocheza. Kwa hiyo kuna michezo 13 ambayo hakuwa man of the match. So kwangu mimi tukisema tuchukue man of the match kama kigezo, tunaweza tukaenda kwenye timu ambazo ziko nje ya site, kwa maana ziko nje ya Simba na Yanga, alafu kuna mchezaji ana man of the match kama hizo, lakini hatumzingatii au amemkaribia, anazo 4 anazo 5 na hatumzungumzii. Unfortunately sina vigezo au sifahamu vigezo ambavyo vinaweza vikamfanya mtu akawa man of the match. Hiyo ndo bahati mbaya zaidi. But kama itafikia hatua vitu vikabainishwa, ikawa ni consistent decisive reasons zikawa zinafahamika, zikawa zile ziko permanent decisive reasons au decisive criteria zikawa zinafahamika kwamba kitakachomfanya mchezaji awe MVP wa msimu ni hiki na hiki na hiki na hiki, then tungebaki tu tunachukua hiki yes, hiki yes, hiki yes, mwenye navyo vingi ndio tutaondoka naye. Lakini kwa sababu ni ile kamati ya tuzo ndio imejifungia, inazifahamu yenyewe au wanaangalia vigezo tofauti tofauti, I think Faisal bado ana wakati mgumu tukichukua reference ya huko nyuma, kwa sababu most of the time wachezaji ambao wamekuwa wakitajwa kwa wachezaji bora wa msimu ni wale ambao wamekuwa wakiwa na namba kubwa ya magoli au wakiwa na namba kubwa ya assist, na mara nyingi huwa wanatokea kwenye timu ambayo imekuwa bingwa. So kwangu mimi Faisal hapana, lakini Pacome Zouzoua na Jean Charles Ahoua, these guys they can contest, na mmoja anaweza akawa MVP of the season. Unajua, ili kuondoa utata kwenye kila jambo kunapaswa kuwa kuna vigezo ambavyo vinaonekana, vigezo ambavyo mtu akijenga sababu kwenye vile vigezo anaeleweka. Ukisema umejenga hoja nzuri sana kwamba Rodri amekuwa mchezaji bora kwenye zile tuzo za Ballon d'Or, yes. Criteria zao We don't know walizingatia nini, lakini hatuwezi kuchukua kwa sababu Rodri ni mchezaji wa eneo la kati, then amekuwa awarded ile tuzo ya Ballon d'Or, then tuje tuseme Dickson Job au Musa Pinpin Kamara mmoja wao au Yusuf Kagoma mmoja wao anastahili kuwa mchezaji bora. Ukiulizwa kwa nini umewapa, utashindwa, utapata wakati mgumu sana kuwatetea. Somehow Musa Pinpin Kamara unaweza ukawa na sababu utasema save. Kitu ambacho sometimes kinaweza kikawa ni kigezo kizuri sana, lakini nowadays watu wanaamua mchezaji bora au golikipa bora kwa kuzingatia clean sheet, kitu ambacho mimi hapana, sijawahi kuona kama ni kigezo sahihi cha kuamua nani awe golikipa bora. Kwa hiyo tukienda kwa namba ya saves, oh yes, unaweza ukawa na nafasi ya kumtetea Musa Pinpin Kamara. Tukienda kwenye engo ya clean sheet, unaweza ukawa na nafasi nzuri ya kumtetea Musa Pinpin Kamara, lakini utatumia kigezo gani kumtetea Dickson Job? Ni ngumu kwa sababu heading labda clearance ni ngumu kumaster na kuziweka kama kigezo. Lakini tunapoenda kwenye goal assist au goal scoring, maana yake ni kwamba ni numbers ambazo zinakuwa zinafahamika throughout the season, na wakati mwingine unaweza ukaona ile mwendelezo wake, mchezaji leo ameperform hivi, kesho ameperform vile, ana ile consistency. Jean Charles Ahoua hajawa na consistency, kuna sometimes anakuwa on, kuna sometimes anakuwa off, anaweza kawa on, anaweza kawa off kwenye mchezo mmoja na mchezo huo huo akatoka off akaenda kuwa on na akascore. Kwa hiyo kwangu mimi napendekeza msimu ujao tuwe na vigezo ambavyo vinafahamika kwa watu wote, ili tunapoenda kwenye kuamua nani mchezaji bora wa msimu, everyone awe anafahamu. Tusiende tu kwa sababu ame contribute goli nyingi kwa maana ya assist au amefunga goli nyingi ndio akawe mchezaji bora. Waainishe vigezo tuvifahamu, then tutakuwa tunaenda tunajua fulani ana nafasi kubwa ya kuwa bingwa. Lakini sometimes mpira ni it's all about controversy. Wanaweza kaamua kuweka hivyo ili wanapokuja na mchezaji bora wa msimu kuwa kuna hoja, kwa nini asiwe huyu, kwa nini asiwe huyu? Hiyo controversy ndio ladha ya mpira.
Kwa maana ya msimu mzima. Inawezekani pia yeye kuwa mchezaji bora.
Mimi sio muumini wa kuunajisi mpira. Jonathan Sowah, yes, ni mchezaji mzuri sana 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 sana, lakini kumpa tuzo akiwa ameingia sehemu ya pili ya ligi, kwa maana michezo ya raundi ya pili ya ligi, then tumpe tuzo ya mchezaji bora, inawezekana angekuwepo kwenye ligi kuu Tanzania bara from day one, watu wangeweza kumtambua vizuri na wakawa wanajua style yake of play, then wangeweza kummark vizuri. I stand again to be corrected. Kwangu mimi kumpa Jonathan Sowah kwa kuzingatia idadi ya mechi alizocheza, kwangu mimi ni kukosea heshima mpira wa miguu.